What you have in good heart.
Amen.
Even if it is 20 bob. Kuna watu walipeana kwa kanisa moja wengi sana mapesa mingi, lakini mama fulani akatoa yote alikuwa nayo kidogo.
Kidogo.
Yesu akasema uria waruta nyingĩ ni uria, because alitoa na roho yake yote na upendo mwingi, na sio aonekani. Tokorwo thiomaga rĩa tukuone, by the way. Tondũ ũcio ũngĩ athiomaga nĩkĩ?
Ũthiomaga nĩkĩ?
We, Bwana asifiwe.
Amen.
Pengine unaongea na lugha ya mbinguni tukuone ama kutafsiri tukuone. Huyo mama alifanya hivyo na roho yake
Yote.
Leo kwĩrwo si sababu ya kuwa na mali utatumikia Mungu.
Amen.
By the way, mnajua church kama hizo watu wote watapata magari. Leo sio kiothe.
Kiothe.
Church hii iko na watu wako na ofisi ya Dorokasi. Dorokasi kazi yake ilikuwa kupata magari, mashamba na kuyajenga ama ilikuwa kusaidia?
Kusaidiana.
Yeah?
Kusaidia.
Dorokasi. Na mtu akuwe na roho ya Dorokasi, unajua usipoomba ujue wewe roho yako ni gani, which is your heart. Ugutengerania na maundu utakona. Na ona matiri wa Ngai nĩ yaku. Tondũ ũcio ũngĩonaga te mwena ũrĩkũ?
Wonaga ta wĩ mwena ũrĩkũ?
Si watu huzunguka makanisa ya roho wakitafuta magari.
Eh.
Pale sibarikiwi, sioni Mungu, na pengine yeye kazi yake ni kuja chachi kama hii aioshe mpaka akufe. Aheo ni Ngai thayũ na ũgitĩri wa matu-inĩ. Dorokasi alikuwa anasaidia na kutoa masadaka isimame na kazi ya Mungu. Na wakati alipokufa kifo isiyo ya Mungu alirudi kufufuka.
Sure.
Kifo isiyo ya Mungu sababu kama ingekuwa ya Mungu, Mungu angetumana akafufuliwe. Kifo isiyo ya Mungu ikafanyika ni sababu ya wenye ambao hawakufurahia na hiyo kazi Dorokasi alikuwa anafanya. Walipomroga. Haleluya.
Amen.
Walipomroga. Na hii church lazima mjue ni ya kabila zote na watu wote. Tena ni hii church ni ya watu wote.
Hii church ni ya watu wote.
Na ni ya kabila zote.
Zote.
Ina mipaka. Dorokasi watu wa kwao, area ya kwao walishindwa na maisha, na walishindwa na jawabu ya Dorokasi. Wakasema ngoja tuende kwa Petro anayekaa kule eneo la Jopa, twende tumwambie hapana, huyu mtu amekuwa akifanya mazuri, kutumia kanzu na nini, kwa nini azikwe? Wakamwendea na hawakumwacha, kaenda naye mpaka nyumbani. Na hii shida nimekuja kushangaa. Usionipa kama pastor, kama mchungaji amekuja kwake.
Mchungaji ashaikuja kwako?
Usionipa mchungaji amekuja kwako.
Mchungaji ashaikuja kwako? Hapana.
Tondu riu mũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũtungati tuti okay, si hujai hata sikutaki sababu ndarora maisha makwa ti hau ndĩrenda ũndũ ũngĩ. Ah, usionipa tena kama mchungaji ameikanyaga kwake.
Mchungaji ashaikanyanga kwako? Hapana.
Haleluya. Wewe mzee waliwanipa kwa nini haitanangi?
Amen. Kwa nini huitanangi?
Kanu kama humasa ina migate tukule ya brown. Unajua kama hutaki kupeana na kukaribisha, utatufanyia mahesabu kama 400.
Sure.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usionipa anaonaga yeye kama ni nani ulimwenguni wa roho.
Unaonanga kama we ni nani ulimwenguni wa roho?
Ukikimbizana na maisha ya Njoroge hutaweza.
Sure.
Ona mwiko igenda kogota yake.
Ta wakine.
Niĩ nĩ njiguaga ngĩrwo nĩ ngahaica ndege. Korwo iga nĩ kwenda gwakwa.
Sasa. Kwenda kwa Mungu.
Ciarĩndĩ. Nasikia nikiambiwa utapanda ndege. Nasikia nikiambiwa unaenda kwa TV. Nasikia nikiambiwa maisha itakaa. It is because of my calling. Na wewe Dorokasi ũngĩaga kwĩmenyerera Dorokasi kũingĩrwo nĩ wĩiru tondũ kwĩ maũndũ ũrethana namo andũ kamona tondũ ndũngĩmona waru.
Ndũngĩmona.
Au mũtirakena.
Ndũngĩmona na
Ciarĩndĩ matirakena tondũ othe nĩ a ngari, mĩgũnda. Na kĩ kĩngĩ? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona gũthiĩ ngwatanĩro gwaku no ũrauga ngwatanĩro rĩmwe rĩ, nĩwonaga to ngĩtĩkĩrio haice ndege. Njũrĩrie ũcio kana nĩwona ta angĩtĩkĩrio haice ndege akahunjie.
Ĩĩ.
Yaani ushirika wana hapo kwenu ukushinde, sio akupandishe ndege ukahubiri Germany, na huko kuna pepo 2,000 zinakungojea. Bwana Yesu asifiwe. Tena nipa jua ofisi yako kutoka leo.
Jua ofisi yako kutoka leo.
Msalimie tena hivyo, mwambie kwa nguvu, jua ofisi yako kutoka leo.
Jua ofisi yako kutoka leo.
Ndio uache kukimbizana na mambo hata haiko kwa anga yako. Rĩu ndera andũ ũguo manja kũmena.
Kumena. Wewe unakimbizananga na nini? Jehova amesahau na mimi. Magari imejaa barabara D D. Sasa imefika D what?
KD.
Imefika DQ. Watu ni masaba, ile masaba inaitwa mafuta mafuta, ni mafuta mafuta. Kai kayo gagĩũka kana nĩ mũhunjia Reverend Joel ũtarĩ na maguta maya. Nĩũkũmenya mwĩtwo waku na ofici yaku ũkinyĩrie ha.
Hau.
Indo iria wendaga, zile vitu tunatakaga ulimwenguni wa roho sitakuja sikukute.
Sure.
Don't follow them. Ukiamua kufollow utajiri na kufollow hiyo kitu nataka kukimbiza wewe nacho, hautakiona. Baraka, miujiza na mambo makubwa duniani yenye iko kwa anga yako inakujaga ikiachiliwa moja kwa
Kwa ingine.
moja kwa ingine. Na ni kwa nini Jehova anasemaga moja kwa ingine? Sababu watu wengine hapo wakipewa mali yao mara moja itawaua. Itawaua. Haleluya.
Amen.
Ulize hiyo neighbor, boma yao iko namna gani?
Boma yenu iko namna gani?
Wengine wako na huduma za kuponya, wengine wako na huduma hiyo na huduma hiyo. Baada ya kuhudumu Mungu siku moja akuta kwa kazi, maana akibisana na baraka na nguo. Kwa nini maisha yangu iko hivi na niko Emmanuel? Wewe no maigete uguo maisha maku. Tondu nduragoca na hinya ni gukinya mũico rĩ, rĩu wĩ mũico. Una kusifu, si uko badala ya kusifu na nguvu na ukiwa umejiachilia, wewe ni hivi. Ukiugaga atĩrĩ na ngoro, kanitha ĩno ndĩ kuo mweri na gũtiracenjia, ndamahe wiki ici.
Igere.
Niko hapa mwezi na hakubadiliki. Nini rĩu ndoka kũmahe Sunday ya mũico. No ĩno ĩngĩ ngoka. Njĩre arata akwa kanitha atĩ tũkwanĩrĩirie good good what?
Goodbye. Bye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tell your neighbor, simama vyema kwa Mungu.
Simama vyema kwa Mungu.
Simsalimie, mwambie simama vyema kwa Jehova.
Simama vyema kwa Jehova.
Na umuulize tena, msalimie kwa muulize ofisi yako unaona kama ni gani mpaka hapo tumefika.
Ofisi yako unaona kama ni gani?
Kama sasa niko kwa TV, saa hii najua kuna watu wameanza kunenewa mambo ya kusimama na hiyo kipindi ama hiyo program.
Amen. Amen.
Na ufanye hivyo, Mungu alikunenea.
Amina.
Bwana asifiwe. Sababu sasa hivi tuko kwa TV hiyo ambayo tuko ndani yake, lakini finally hii church lazima ipate TV yake.
Amen.
Na mimi nakuwa mnabii na ninakuwa ndani ya roho. Na ni ukahuanika ũguo twĩ muoyo-inĩ ũyũ.
Amen.
Haleluya. Inaponya injili yeye.
Inaponya.
Inaponya injili ya Yesu.
Inaponya.
Inaponya injili yeye.
Inaponya.
Inaponya injili ya Yesu.
Inaponya.
Haya okoa injili yeye.
Yaokoa.
Okoa injili ya Yesu.
Yaokoa.
Haya okoa injili yeye.
Yaokoa.
Haya okoa injili ya Yesu.
Yaokoa.
Haya dumisha injili yeye.
Nadumisha.
Dumisha injili ya Yesu.
Nadumisha.
Ndio maana tunasema uende Bwana, na tunasema uende, ndio maana tunasema uende Bwana, na tunasema uende.
Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele.
Rĩu igua ndĩrathiĩ ũguo he andũ me thimũ-inĩ ndĩrona angĩ marathoma maratathi handũ tondũ ũcio ũngĩ meciria make meha. Hebu je, nipa mafikiri yake iko wapi?
Mafikiria yako iko wapi?
Wewe ũngĩhona raithi tamenya. Uko kwa simu, ngine kuna mahali naona anasoma, lakini malaika anasema inapo.
Inaponya.
Nimekwambia ujiset na ujipose.
Ujipossession.
Kama madhabahu hapa kuna kitu inasema concentrate with here.
Amen.
Bwana asifiwe. Na wabibu sababu hii kanisa kuna watu wako njiani wengi sana.
Amina.
Ninjui ukuhetũkwo o hau. Na kuna watu watakuja hapa na sio mara ya kwanza na utapitwa hapo.
Amen.
Na watu utaona wakiwa mbele. Na gũtirĩ ũndũ mũnene ũgekwo na waraka.
Sure.
Kuna watu watakuja hapa, hii mambo naongea hapa, wakuja wakiwa wameifanya mara moja mara moja mara moja tukienda.
Amen.
With one month or two they have no depth spiritually. Wow, tiga hau.
Amen. Amen.
Na wakurira ho twĩ primary tona handũ amwe. Masiku ya kitabu nilikuwa naona tukisoma na watu wako na ndevu. Mnakumbuka?
Eh.
Nani alisoma na watu wako na ndevu primary? Nani alisoma na watu wanaguruma? Mnakumbuka? Kwa nini wagurumie secondary huko wengine?
Ilikuwa ni nini shida? Mpaka serikali ikafika mahali inasema masomo hairudiwi. Na hapo inaenda unakuta shule fulani mwalimu karibu achapwe nini, why? Sababu kuna watu wamerudia rudia kwa madarasa mpaka wanatolea ndevu kule. Unaenda ukarutire nderu hau ri kanitha ũyũ nĩ wambararagio. Ĩro ũcio ũngĩ gũkũ nĩ kwambararagio.
Gũkũ nĩ kwambarara.
Simsalimie mwambie huku watu wanainuagwa.
Huku watu huinuliwa, wanabarikiwa.
Na huku watu wanabariki. Na kama anga yako iko na ploti, si uipokee katika jina la Yesu.
Amen.
Kama anga yako iko na gari, si uipokee. Haleluya.
Amen.
Hata Kenya huku upo upate, pengine kwa anga yako hakuna. Nimetangaza kuwe kutoka leo. Nawe uko katika hili shina, ufanyike bilionea ndukanetie.
Amen. Amina.
Tondu rĩngĩ Ngai agĩte gũgwĩkĩra tondu nĩaona no wĩtĩe na no mũthumbũre nĩ ũtonga ũcio.
Mungu tusaidie.
Jehova ana uwezo wa kukupa kitu wako akupe, lakini si bora ninyenyekee. Tena lazima ishi kunyenyekea.
Kabisa. Ishi kunyenyekea.
Haleluya.
Amen.
Wakati naongea hivyo mimi najua Mungu kuna watu wanaponya.
Amina.
Kuna watu Mungu anainua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kenya yetu Jehova atazidi kuishikilia. Na kitu kimoja niliwaambia hapa, tuzidi kuombea nchi yetu. Nimekuwa nikiwaambia ekonomi ya nchi tuiombee, sababu makusudi ya Mungu ni nchi yetu ekonomi iwe sawa.
Sawa.
No rĩu sina sawa. Kuna watu wanadhani economy kuwa sawa na kunawiri ni mchezo. Unajua ashirika hata wangu wamezoea micheko. Mauga maundu mothe no njetereire Ngai wakwa. I'm waiting to my God. Wakenya hawajaizoea kufinywa. Ulize neighbor, umeifinywa wewe na maisha?
Ushaifinywa na life.
Sharidi, si uko na plot? Si umejenga? Hiyo plot ulipata aje na ulijenga aje? Kuna wakati ulikuwa unafika unajinyima mambo Charity? Eh? Ulikuwa unajifunga mshipi ndio upate hiyo kitu uko nayo. Mimi plot yenye niko nayo yangu mimi binafsi ya boma yangu, si nilienda nikatoa deposit ya kitu sio ama ilikuwa 280,000, alafu ilikuwa ilipwe 6 something, nikaachwa na deni. Mwenye ambaye niliachwa na hiyo deni yake, venye tuliagree kwa ofisi hakufuata. Tulipotoka kwa ofisi tukasema, tulisema sana ni 20,000 per month mpaka hiyo pesa ishe. Tulipotoka kwa hiyo gate ya mawakili nini na kuandikiana, kufika tu Githurai, hello, umepata kitu nirushie. Kazi ndio na uzi tumepeana kila mwezi elfu 20 20 20 20. Hey, na alikuwa aina ya mchungaji. Huyu mchungaji alinifanyaga nikode. Alinikimbiza kama pikipiki. Naye Jehova pesa alikuwa anaachilia sababu anaona ninasumbuliwa. 4,000, 5, 10, hivyo hivyo mpaka hiyo ploti ikalipika.
Amen. Amen.
Akende mwire. Haleluya.
Amen.
Ile kitu serikali inaweza fanya kibaya ni kuombeza watu sanamu.
Mm.
But rais akiwa amekalia kiti anakaa mimi.
Mm.
I have to do what it takes to make sure Emmanuel is going, inaenda mahali Mungu anahitaji ikue.
Amen.
Akamũtiranyita.
Mm.
Ngai ndaoka gũkwambararia kanitha ati physically. It is somebody somewhere kufanya venye kunahitajika kufanywe, nchi ifike mahali inatakikana kufika.
Sure.
Wewe na mzee wako simkule nyama tu na mshibe. Mũtithitua biũ mwenda.
Mm.
Ah, mutikene maisha yake leo maya, tondũ yũgĩ no maya.
Maisha no toka.
Siulize neighbor kama maisha no maya.
Maisha no maya.
Si nimesikia watu wanasema no mariko.
No maya.
Na namba wa maisha no maya. Wamarora maisha mao gato matikome. Maisha no maya gatowega we. Maisha to maya kwina mangĩ twetereire mama gega.
Mama gegania.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulize your neighbor kama mama na bwana yako wanapagaga aje kwa nyumba yao.
Mnapangana.
Eh? Wakati mko na 10,000 mnasemaga sifanye nini? Eh? Ngai. Kana mwina ngiri 10 nyumba ndiumagwo. Kuna Mswahili, kuna Mwingereza alisema the hard way the only.
We.
Na hii church hata kama Jehova anasema atapeana nguo, maploti, mashamba, nini nini, nothing will come easy.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Serikali ya Kenya ni tuiombe, tuombee mfalme na hata wabunge hiyo kitu wanasemekana wanazidi kupitisha. Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ nowe ũĩ ũma wa ũhoro ũcio.
Mm.
Na nowe watua cira na kĩhoto, ti andũ. Andũ thaa ici marakarĩtwo nĩ rĩrĩ, tondũ Kenya ti aheani te ũcio a Kenya.
Mm. Akenya.
Rĩu ngĩũĩ niĩ mwĩhoko andũ me maburando na nyũmba nene ndangĩthomithĩria kana kene secondary.
Mm.
I know them. Kuna katoto ka secondary badala mtu akasomese ni ukaajiri kwake kazi ya nyumba, na ni mtu ako na maploti hujaiona. Tena ni baba roho ingine ishindwe katika jina la Yesu.
Maroho ingine ishindwe kwa jina la Yesu.
We, kuna watu kusaidia. We, ngoja nikwambie kwanza wale watu ambao wanajenga maploti makubwa makubwa. We jenga karibu na maskini tu. Jenga karibu na maskini tu. Ni ile machini tu za kukoroga koroga na nini kukoroga hau. Na saa hiyo hapo area kuna watu wako na njaa. Kuna watu wako shule. Mashine wakishe katoto kadogo ka grade 2 kasida hapo. Hii ile nyumba ni kubwa. Si aki mama angepewa pesa kama hizi na ndani. Kai. Alafu wengine wanapigwa picha na hizo maploti wanaweka kwa mitandao. Ya kwanza imeisha, fees ingine hoya, ingine hoya, nyumba tano. Maundu mangĩ ona weka te wĩhithe.
Sure.
Nĩũkũrumwo nĩ athĩni, tena ũcoke we. Kwa nini serikali ikijenga barabara kunasemekanaga wenye area hiyo wapewe kazi ya hapo ya mikono na nini? Kwa nini? Ndio kazi gani hiyo barabara?
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, ulize yule mzee kama mama mzee wake anafanya kazi gani?
Kama mama mzee wako anafanya kazi gani?
Ama yeye mwenyewe muulize wakiwa mna mzee kama mama wanafanya kazi gani?
Mnafanyanga kazi gani?
Kama kutoka uajiriwe mko na miaka 4 mnapokea mshahara either one slip, one or two slips. How okay, katika mambo ya nyumbani mko wapi? Anjũria icio makinyĩte ha mũndũ ũcio wake.
Mkinyete.
Tũtingĩtiraga tũkĩgocana ndũrakũra mũndũ wa Ngai.
Amen.
No we hauwezi tuwezi hapa tukifanya yote na hukui. Leo wakũra nĩ ũkangia.
Mm.
Kwanza nyinyi ambao mmeajiriwa monthly. Nimesema hapa niletee fast food nyote hata siwaoni karibu na mimi.
Tutakuja.
Fast food tu. Fast food yo ndũrehe rĩrĩ rimwe. Mũndũ arĩragĩra haha gacukia. Nake Ngai wa igũrũ akwarĩria ũtheri wake. Fast food inakuanga na uchungu na no ĩtũme nginya mũciĩ ũhĩtane.